Ya, tuko vizuri, niko na Anko Nzala. Inakuwaje Anko?
Kama kaa shwari.
Shwari kabisa. Upoaji ni mwingi sana.
Ah, kidogo niambie.
Unatisha sana kwenye ile movie, moja kati ya movie ambayo sasa hivi na trend sana. Movie ya Sikitu, tena umeigiza mule kama Muni. Ilikuwa ni ugumu au rahisi kuigiza mule kama Muni?
Mwenye simuoni ase. Mwenye muoni.
Ah, Anko.
Mwenye muoni sema muoni ambaye yaani mimi ni muoni ambaye sizuru. Yaani muoni.
Muni anayezuru upoje?
Muoni anazuru anafanya mambo ya kihalifu halifu afu haoni hatuko hivyo.
Lakini wewe mbona mule umedhuru? Tena ulimdhuru yule dereva yule.
Asikumzuru, kuzuru unajua yule tulimfundisha tu kwamba haoni naishije. Nahisi mjuaji.
Ndio.
Ehe, ndio.
Siku ya pili akaja Vevo ukakimbia.
Wauni pale ambapo unajua pameshaharibika inabidi ujitafute.
Ndio. Ilikuwa ni rahisi kiasi gani kwa Clam kukushawishi kuingia kwenye movie yake?
Ah, Clam ni sema kama uncle pia rafiki yangu sana. Clam nilikuwa nawasiliana toka niko mkoa, kwa hiyo nilikuwa tuko jirani sana, kwa hiyo nilipokuja Dar haikuwa ngumu sana kufanya kazi.
Ndio. Ulikuwa unawasiliana naye toka huko mkoani, kipindi hiko bado hujaja Dar es Salaam kujitafuta.
Kabla sija Dar es Salaam, kwa hiyo nilikuwa na ukaribu naye wa kuwasiliana sana. Kwa hiyo nilipokuja Dar haikuwa ngumu sana.
Ulikuwa unawasiliana naye WhatsApp ama mitandaoni?
Kote WhatsApp kawaida kote.
Ndio.
Maana yake nilipata namba yake TikTok tukawa tunawasiliana.
Ndio. Kipindi ambapo anakuvuta kwamba anko njoo hapa tufanye movie yetu hii hapa, alivyokupa sini yako ya uhuni, wewe ulipokeaje ile sini baada ya kupewa sini ya uhuni?
Nijisikia poa pia, yaani nilikuwa na imani kabisa kwamba nitaja shoot movie na Clam kwa sababu alishaniambia kwamba ukija Dar tu lazima tufanye jambo. Kwa hiyo nilikuwa na imani kabisa tutakuja kufanya movie. Na pia ile scene alivyonielezea mwenyewe ni mtu wa sanaa, kwa hiyo najua jinsi ya kucheza hii scene nichezaje, hii scene nichezaje.
Ndio.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Ndio. Na baada ya kupewa ile script kwamba sini hii inachezwa hivi, sini hii inachezwa hivi, ukaiona bwana Anko Nzala. Kuna kipande mpaka sasa hivi katika episode 17 ambazo zimetoka, kuna sini ambayo ilikuwa ni ngumu sana kuicheza kwako wewe.
Hapana, kama nilivyokuambia mimi ni mwanasanaa na miaka za zaidi na zaidi miaka 4 kwenye sanaa. Kwa hiyo kwa namna tofauti tofauti jinsi ya kucheza nadhani nimeona, na kwa hiyo na uzoefu. Kwa hiyo kila namna najua, ananiambia nicheze serious nacheza, cheza comedy nacheza, cheza nini muonekano wa kitoto nacheza. Kwa hiyo yaani ni mzoefu, kwa hiyo hainisumbui.
Tarajie kukuendelea kukuona kwenye movie ya Sikitu.
Bado nipo, bado nipo, bado nipo.
Kama sini ngapi? Au
Sijajua si ngapi, kwa sababu Sikitu ni movie ambao yaani movie ambayo mtu ukiangalia ni movie ambayo inabidi utulize akili, usiende kwa pupa, utulize akili. Kwa hiyo movie ambayo bado itakuwepo, kwa hiyo itakuwepo. Kwa hiyo unahisi kama nitakaa scene kadhaa, ila bado. Kwa hiyo movie ile ni kubwa, kwa hiyo muda wote utaniona, kuna scene zozote zote utaniona.
ndio. Lakini inaonekana mule ndani jinsi ambavyo walivyocheza, kuna kile kipande hivi, alikuwa yule alikuwa ni Kaniki yule. Anakuja pale yani kwamba yeye ka move tayari kule kwamba ameachana kabisa na usela. And then pale ukamwambia niungie basi buku, akakwambia toto naenda shule. Kwa nini hivi hujafikiria kwamba kwa nini wasingekupa iko kipande cha utoto kabisa, ni kwamba labda upo na mama yako fulani, yani kwamba mtoto bado na danki danki shule?
Hapana, ile haijanihitaji hivyo kwa sababu ile movie inahitaji kama ukiangalia vizuri ukifikiria ni kama mtu ambaye anatumia kama ni mtoto, mradi ni wachomeshe watu, ukifuatia vizuri.
Ndio.
Ehe, anacheza kwa uhalisia huo.
Ndio.
Kama mtu atahisi ah, huyu mtoto ngoja nimuulize kitu cha nani afu nikamchoma. Kwa hiyo movie imeelezea kinamna hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo kwa upande wangu.
Kwa hiyo kwenye movie yenyewe kabisa actually haikuoneshi wewe kama mtoto.
Mimi ni mkubwa lakini jinsi wanavyonichukulia mimi ndio jinsi ninavyowapoteza.
Ndio.
Umekusanya kiasi gani kwenye movie?
Hela ipo, hela ipo, hela ipo. Kwa hiyo hamna, pia imezidi sana kuniongezea ukubwa.
Imekuongezea nini huko?
Ukubwa. Kwa hiyo ukubwa fulani ambao watu waizani Nzala anafaa tu comedy serious hawezi. Kwa hiyo serious umeuona nimefanya. Kwa hiyo ukubwa fulani umeniongezea.
Kwenye movie sijakuona hata kidogo ukishtua, naona tu wenzako pale wanashtua. Kina Kaniki, kina Rastaman wale. Wewe ushtui?
Anashtua nini?
Sigara, moshi.
Kaka, muuni sio lazima uvute sigara au unywe pombe.
Ndio.
Muuni lifestyle yako tu. Yaani wauni hawana mambo mengi. Kwa hiyo sio lazima utumie mavitu. Siamini kama muuni lazima utumie madude. Kwa hiyo yaani kwanza sema kama ni ushamba. Sio lazima utumie hivyo vitu.
Kwako wewe nipe tafsiri ya muuni haswa, kwamba unamtafsirije muuni kwamba mtu fulani ni muuni?
Muuni ana mambo mengi yani muuni ni mtu fulani akisema hiki amesema hiki. Muuni mwenye nani mmoja, yani mwenye kauli moja, haongezi kauli nyingine, yani amesema hiki kitendeke hiki.
Ndio.
Kwa hiyo ndio muuni. Afu muuni ni mtu ambaye anaga ule yani utotototo, yani ujinga, mawazo ya kijinga kijinga, yani mambo ya kike kike anaga, huyo ndio muuni. Sio lazima muuni uvute sigara, unywe pombe, ufanye nini, huyo sio muuni. Sio lazima muuni ufanye hivyo vitu. Unaweza kuwa muuni unatumia hivyo vitu, ila sio lazima utumie hivyo vitu ndio uwe muuni.
Ndio. Sawa. Kwa jinsi story ambavyo ilivyo mule ndani, ile story ya Sikitu. Sasa hivi kuna movie nyingi sana ambazo ziko mjini YouTube za watu mbalimbali. Kwa unavyoangalia movie yenu ambayo iko sasa hivi na trend, ukiweka kwenye madaraja, unaweka kwenye daraja namba ngapi? Namba 1, namba 2, namba 3?
Mimi najua mimi sio mtu mnafiki au mtu ambaye nasema tu upande mmoja, lakini mimi ni mtu ambaye naangalia. Kwa hiyo umesema movie ambayo unaweka daraja gani? Sikitu nadhani sasa hii ni daraja namba 2. Daraja namba 2. Ila soon itakuwa daraja namba 1 kwa sababu sasa hivi ukiangalia tu kwa namba, kwa nini unaona dunia iko namba 1. Kwa hiyo Sikitu hivi karibuni itakuwa namba 1.
Ndio.
Kwa sasa ni namba 2 nadhani.
Kwa hiyo imepikiwa na dunia.
Kwa sasa dunia imeshika namba 1, japokuwa soon tu tachukua namba, japokuwa sisi ndo kwenye Sikitu ndo tunaongoza kwa namba kujulikana kwamba kwa trendi.
Ndio.
Sisi hapa kwamba Sikitu inaongoza kwa trendi sababu inashikia sana trendi za YouTube. Kwa hiyo kwa upande huo Sikitu namba 1, ila kwa upande wa namba viewers, kwa upande wa semeni, kwa upande wa sema kwa upande wa viewers, sasa kwa upande wa viewers, maana kwa story nadhani dunia bado kwa Sikitu, kwa story bado, kwa quality ya video bado.
Ndio. Yaani nyinyi mwapita.
Kwa hiyo wao wametuzidi namba tu.
Ndio.
Kwa upande wa nani story bado sana dunia story yake bado kuifikia Sikitu. Sikitu hii ndio inaanza kaka.
Ndio.
Sio kwamba Sikitu ndio iko katikati au mwishoni. Sikitu ndio inaanza. Kwa hiyo story bado haijafafanuka vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo kwa story bado sana dunia kuifikia Sikitu.
Ndio.
Pia kwa quality ya video bado sana dunia kuifikia Sikitu. Kwa hiyo kwa Sikitu yani dunia inatuzidi tu namba viewers tu basi.
Yeah. Sawa. Uposema hapo kuna kitu kimoja. Mimi ni mdau sana wa hii movie na napita pale tunasoma maoni na vitu kama hivyo. Wanasema kwamba mnachelewa sana kutoa episode. Ni kwa nini mnachelewa? Ukiwa kama mmoja kati ya memba wa Sikitu.
Kaka, wewe nikwambie, ndio maana nakwambia kwa story dunia na Sikitu tofauti kitu kama hicho. Kwa mfano dunia si labda siku 2 siku 3 au siku 1 siku 3 wametoa.
Ndio. Ndio.
Ila Sikitu inaweza inachukua siku ngapi? Kaka, ile movie imewekezwa.
Mpaka leo siku ya 7 haijatoka episode ya 18.
Naambia usilie siku 7 siku ngapi? Yaani Sikitu imewekezwa kaka. Sikitu imewekezwa kaka. Sikitu inashutiwa South Africa.
South Africa.
Sikitu inashutiwa ndani ya nadhani yachi umeiona mle ndani.
Yeah, nimeiona yachi.
Yachi umeiona. Ndege umeiona kaka.
Ndege pia nimeiona ya.
Kwa hiyo ule uwekezaji yani maana yake muda anachukua muda inabidi ukashuti huku kashuti huku kashuti huku. Kwa hiyo siku 7 hizo nadhani wao watu wao tu wavumilivu. Hivi karibuni mambo yataenda kuwa sawa. Maana unaona nani clip za Uswahilini za mjini Yaani amechanganya vitu vingi sana. Maana kwambia Sikitu ni kubwa. Kwa hiyo watu wavumilivu, nadhani hivi karibuni itakuwa sawa, movie zitawaishwa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ndio hivyo, utofauti ndio huo.
Yeah. Lakini pia ukiangalia vizuri pia story tumeona vizuri kabisa mpaka sasa hivi hakuna chochote ambacho kilichukua kibaya, movie inanoga kuvutia. Mule ndani unamkubali nani sana ukijitoa wewe mwenyewe, yani nakubali sana unamkubali nani mwingine mule kwenye ile movie?
Nadhani pale ni Shadow.
Shada.
Shadow sasa hivi ndio. Yaani kwa huyu ni Shadow muuni.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Shadow ni muuni ambaye kwenye movie ni muuni fulani hivi ambaye anazidi kufanya movie inakuwa nzuri zaidi.
Ndio. Ndio. Na pale kwa Bikauye.
Pia yeye ni muuni, Maza muuni. Kwa hiyo pia naye anaua sana. Yaani karibu wote wanaua, ila kwa upande wangu kwa mtu ambaye anazidi kunogesha movie ni Shadow. Kwa hiyo ndio hivyo.
Ndio. Ukiangalia hii Sikitu inaweza ikaja kupindua soko la wengine.
Inawezekana kaka, mimi nakwambia ile movie ni kubwa. Ile movie imewekezwa na story ni nzuri.
Ndio.
Ni mtu tu kutuliza kichwa chako na kuangalia.
Ndio.
Yaani ni kubwa, kwa hiyo kupindua muda wote.
Lakini mbona kama Sterling na ameanza, yani ameanza kuna niliu mapema sana, yani kuna vipande watu walitarajia labda kuviona mwishoni mwishoni hivi, kama pale anavogongwa na gari nini, yani anapoteza kumbukumbu mpaka sasa hivi yuko kwenye Uba Zito na Grace, yani wanasema kwamba ni kama mapema hivi.
Kaka soma mapema, ile movie kubwa kaka, ile movie kubwa, mambo tunapeleka tu haraka. Ile movie ni kubwa, afu movie ndefu, story yake inabidi yani ni picha kama picha la Kihindi.
Ndio.
Picha la Kihindi aliishi leo kaka. Kwa hiyo inabidi ufafanue kitu hiki, ufafanue kitu hiki. Kwa hiyo jinsi siku zinavyozidi kwenda ndipo mtaelewa zaidi. Kwa hiyo wasijali.
Bado mnaendelea kushoot
Shoot bado zinaendelea kama sasa hivi bado Sikitu inashutiwa.
mpaka sasa hivi ukiangalia pale kwa kukadiria inawezekana ikaenda mpaka episode ya ngapi?
Kaka, weka kwa kutulia. Utaielewa movie, ukishaelewa movie ndipo yani unajua Sikitu ni movie fulani ambayo haijazaniwa mpaka sasa hizi kuisha. Ila kuna movie zingine ukiangalia unajua kabisa hii movie inakaribia kuisha.
Ndio. Movie gani?
Movie zingine sio movie zingine. Kwa hiyo ni movie fulani hivi mwanzo bado mwanzo sana yani. Utachoka wewe tu.
Ndio.
Movie ni kali na kuchoka sidhani sababu ni story nzuri.
Ndio. Lakini watu wanalalamika YouTube dakika chache, dakika 20, 15, hujapata hata muda wa kumshawishi Clam aongeze hata dakika.
Hivi karibuni dakika zitaongezwa sababu na kama nilivyokuambia uwekezaji, mambo mengi nini, kwa hiyo hivi karibuni nadhani dakika zitazidi kuongezwa. Usijali. Mkitaka basi 30 nitawaletea hivi karibuni tu, msijali.
Neno kwa wapenzi wa Sikitu.
Au waende kusupport, kuendelea kuangalia movie, ili movie wafuatilie.
Yeah.
Movie ile inahitaji mtu awe tu mtulivu aelewe story.
Ndio.
Unajua movie kuelewa story, usipoelewa story utaona kama movie sio nzuri.
Ndio.
Lakini ukielewa story ndipo unajua kumbe hii movie ni kali. Kwa hiyo ile movie ni story kali sana. Na pia story yani imefanya Tanzania tuendelee zaidi.
Yeah.
Tanzania tuendelee zaidi. Mtu labda Naija au wapi akiangalia, mbona wapi hawa, mbona kala kali. Story yake inaeleweka, yani japokuwa lugha tofauti ila story yake kama yani ni movie fulani vya waendelee tu kuifuatilia.
Ndio.
Nadhani waendelee tu kuifuatilia hivi karibuni. Wataendelea watani watapata mambo mazuri zaidi, wataenjoy.
Bana poa sana. Sasa tunapiga Simba. Kata hiyo.